Watu wengine 47 sasa wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona na kupelekea sasa taifa kuchukua hatua kali hata zaidi ili kupunguza maambukizi zaidi. Hii leo akilihutubia taifa kuhusu virusi vya korona, waziri wa afya Mutahi Kagwe sasa ametoa amri ya kuzuia safari za kutoka na kuingia mitaa ya Eastleigh na Old Town Mombasa. Hii ikiwa ni hatua ya kuhakikisha kwamba ugonjwa huo hautasambaa.
There shall be cessation of movement in and out of Eastleigh area of Nairobi with effect from today, the 6th of May 2020 at 7 p.m. for the next 15 days. There shall be cessation of movement in the area known as Old Town in Mombasa with effect from today, the 6th of May at 7 p.m. for the next 15 days. There will be closure of any markets, any restaurants and eateries within those two areas.
Kagwe anasema kipindi hicho chote hoteli na baadhi ya biashara zitasalia kufungwa. Hatua hii ikinuia kudhibiti kuenea virusi hivyo, kwani katika muda wa saa 48 pekee mitaa hii imenakili idadi kubwa ya maambukizi.
Today, we have a new high of 47 persons who have tested positive to the disease. Thus, Kenya now has 581 people who have tested positive. 32 persons are from Mombasa, while 11 are from Nairobi. We now have two cases in Busia, one in Kiambu, and one in Kwale.
Ameongezea kuwa Wizara ya Afya itatumia kipindi hicho kuendesha zoezi la kuwapima wenyeji kubaini hali yao ya korona.
Effective today, government quarantine facilities will be occupied by those told to do so by the Ministry of Health. Will be given that facility free of charge.
Amewaonya wenyeji ambao huenda wakaamua kutoroka mtaa huo kwamba wanawaweka taifa katika hatari zaidi ya kuenea virusi hivyo.
Public transportation is not allowed to go into those areas, again for the same reason that we have given.
Wakati huo huo, Wizara ya Uchukuzi na Umma pia imetangaza mikakati zaidi ya usafiri wa madereva wa trela kutoka bandari ya Mombasa, Nairobi na Naivasha. Madereva hao watapimwa saa 48 kabla ya kuondoka kwenye bandari na pia kuwasilisha hati ya uthibitisho wa kupimwa kabla ya kuruhusiwa kuingia. Watapimwa kila baada ya siku 14.
They have to show the certificate that they are COVID-19 free, and that will be mandatory. That also applies to drivers coming from other regions like Uganda and Rwanda. When they get to the border with Kenya, they must produce a COVID-free certificate before they are let into our country.
Angela Cheror, K24, Samuja.